Niambie.
Bana, hii siku ya leo kwako wewe unaizungumzia vipi?
Ni siku ya kihistoria kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa limezungumzwa muda mrefu, lakini wanasema wakati mwingine uwezo unakuwepo lakini miundombinu hamna. Kwa hiyo ni wakati ambapo uwezo upo wa kukusanya mirabaha lakini teknolojia pia imepatikana. Kwa hiyo nafikiri vitu vyote viwili vimekutana, ndio maana tuko hapa, lakini pia dhamira ya serikali na yenyewe imesimama. Kwa hiyo ni siku ya kihistoria na ni siku ya kusema kwamba ule urasimishaji wa sanaa ambao tulikuwa tunautaka. Kwa hiyo moja ya msingi wa urasimishaji wa sanaa leo tunausimika. Kwa hiyo ni usiku mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki Tanzania.
Wewe unadhani ni nini ambacho kiongeze katika tuzo zetu hizi ili mradi ziweze kuwa bora zaidi?
Nafikiri ni kuwa na mtizamo wa biashara zaidi. Kwa artist ambaye anapata nafasi ya kuingia kwenye tuzo, atumie ile platform kibiashara zaidi. Artist ambao watakuwa nominated wajengee tuzo hamasa zivutie biashara zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuzo zikuze biashara, wasanii wafanye biashara, tuzo zifanye biashara, lakini pia tunataka wasanii bora washinde, kwa sababu kwenye game yoyote watu wenye ubora wakishinda, ubora unaongezeka kwenye game nzima, kuanzia wa chini na wakati. Lakini watu wasio na ubora wakiwa juu, ubora wa mchezo mzima unaharibika. Kwa hiyo love kuona kama ni platform ambayo wasanii wenye ubora zaidi ndio wanashinda, lakini na wasanii wenyewe pia wanakuwa na mtizamo wa kibiashara na wanasimama kulinda, kwa sababu kwenye tuzo kuna kupata na kukosa. Ukikosa tuzo ukawa na hasira, ukaenda kuongea vibaya, unachafua brand ya tuzo, unaharibu biashara ya tuzo, unaziangusha tuzo. Kwa hiyo atakayeshinda ni vizuri, lakini ukikosa kumbuka kwanza tuzo ni moja na washiriki ni wengi. Kwa hiyo tujifunze pia kukubali matokeo.
Okay, tukirudi kwa upande mwingine tunaweza kupita Niki wa Pili tukitoa hiyo mheshimiwa jina lingine.
Yeah.
Weusi imeshawahi kuingia kwenye category tofauti tofauti za tuzo hapa nyumbani miaka kadhaa kabla hazijapotea, lakini vile vile tumeshawahi kuingia kwenye tuzo zingine za barani Afrika hapa hapa. Nataka uniambie category ambayo unaisubiria ukiwa kama Niki wa Pili, achana na kule kwamba mheshimiwa.
Mimi mwana hip hop, kwa hiyo nitasubiri kuona watu wanaogombana, wanaoshindana kwenye hip hop. Kwa hiyo zote nne, msanii bora, mwandishi bora wa hip hop, wimbo bora na producer bora wa hip hop.
Category gani yani ambayo unaitamani kuisikia? Okay. Okay, siku ya jana paliachiwa picha yako ukiwa wewe Mheshimiwa Babu, I mean Mheshimiwa Said Fella pamoja na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ama Mwana FA. Na story baadhi wakasema nyinyi ndo ambao mliandika list ya wageni waalikwa kwa wasanii. Nataka hii uweke sawa kidogo. Wewe ni mheshimiwa lakini vile vile kwa upande mwingine ni msanii. Ni kweli kwamba wewe ndio ulitoa orodha ama miongoni mwa watu ambao waliotoa orodha ya wageni waalikwa siku ya leo?
Hapana, si kweli. Ile picha ilipigwa, tulikuwa tumeenda kutoa maoni ya namna ya kuboresha na kuendesha tuzo. Swala la event ya leo na nani anafika, hilo ni swala la nafikiri la BASATA.
Okay.
Yes.
Weusi mwaka jana mmetoa album na ni moja ya album ambazo ziko kwenye listi ya album bora kwa mwaka 2021. Ukitoa Weusi kwa upande wako, album gani kwa mwaka jana umeisikiliza na ukaona this is it?
Kiukweli sijasikiliza album nyingi.
Ya hizo hizo chache.
Kwa hiyo mwaka jana album gani jamani? Nisikiza Weusi.
Vipi tour ya Weusi? Tuliona mlitangaza kutakuwa kuna tour na baadhi ya mikoa mlishaenda. I think mlifanya hapa Dar Listening Party na mkapromise kwenda Arusha na mikoa mingine, lakini ghafla ile kitu ikapotea na hakuna chochote ambacho kilitoka kwa Weusi ama uongozi wa Weusi.
Nafikiri tulipotoa albamu yetu kuna mambo makubwa mawili yalitokea. Tulipata msiba wa kitaifa, kwa hiyo mudi nzima ya taifa ikabadilika. Alafu pia baada ya msiba ukaja mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ikawa pia huwezi kufanya tour wala huwezi kufanya promotion. Kwa hiyo ikawa kama miezi mitatu imeshaenda. Na si plani yetu ilikuwa ni miezi mitatu. Kwa hiyo ile miezi ikawa imeshaisha, tukaendelea na mambo mengine. Yeah.
Okay.
Okay, Niki wa Pili, kuna hali ambayo ipo sasa hivi imetengenezeka kwa baadhi ya wasanii na naweza nikasema ni idadi kubwa ya wasanii kutokana na kutokuwepo kwa tuzo hizi kwa kipindi kirefu sana.
Speaking about yeah.
Inaonekana sasa hivi wasanii wengi wanaamini sana tuzo za nje kuliko za ndani. Sasa ujio wa tuzo hizi unadhani unaweza ukachagiza wasanii kuendelea kufanya kazi bora zaidi?
Mimi nafikiri wasanii wanaamini tuzo zote. Ukisema waamini tuzo za nyumbani, tuzo hazikuwepo, lakini wakati tuzo zilikuwepo nafikiri kuwa ni kitu kikubwa na kila msanii alikuwa anajipanga, anajiandaa kushinda, kushiriki kwenye tour na kadhalika.
Kwa hiyo tuzo zimerudi, nafikiri hamasa inarudi. Na kingine pia, kama unafuatilia mziki, sasa hivi mziki wa Afrika kwenye soko la Afrika umeuzidi hata mziki wa Marekani na mataifa mengine. Sasa hivi Afrika wanasikiliza Afrika. Kwa hiyo na tuzo zitakapokuja, naamini gumzo litazidi kubaki nyumbani. Yeah.
Umepewa nafasi ya kutoa tuzo ya msanii bora kutoka Tanzania. Wewe ungempatia nani kama ni kipi?
Wasanii bora ningewapatia wengi. Yeah. Siwezi kusema mmoja.
Speaking about Air Weusi, of course ni album ambayo imefanya vizuri, ina mangoma, ina mapunch punch makali sana. Au ukaambiwa ngoma mbili ambazo uzitoe ziwanie tuzo katika album ya Air Weusi, unazibless ngoma gani?
Okay. Nafikiri
Iko Mambo?
Iko Mambo, yes. Machete inaweza kagombania, Interlude inaweza kagombania, Air Weusi inaweza kagombania.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Ukiwa kama kiongozi labda unapitia changamoto zipi kuweza kumanage kuwaongoza watu lakini pia kuweza kufanya kazi zako za kimuziki?
Siwezi sema napitia changamoto kwa sababu nafikiri mimi nimechaguliwa kwa sababu ya kusolve hiyo changamoto. Kwa hiyo tuko tunafanya kazi. Changamoto ndio zinafaa tunapata mshahara. Ndio maana tuko pale kuzitatua. Kwa hiyo mimi kiongozi nikisema napitia changamoto nitakuwa si stahili kuwepo pale.
Okay.
Yeah.
Kwa mwaka 2021 tumeona wasanii wengi wakifanya vitu viwili vikubwa katika tasnia yao. Moja, wengi kutambulisha biashara zao mpya pamoja na maduka. Tumeona pia ulikuwa miongoni mwa watu ambao walishiriki kwenye uzinduzi wa duka la JUX. Lakini pia vile vile tumeona wasanii wengi wakiachia ngoma zenye mahadhi ya mapiano, ambako imetajwa kwamba ni moja ya kitu ambacho kinaua muziki wa Tanzania ama muziki wa Bongo Flava. Kama Niki wa Pili, opinion yako kwenye muziki wa mapiano, lakini opinion yako kwa wasanii kuingia kwenye biashara ya nje ya muziki, biashara ya mavazi, vipodozi na vitu vingine.
Mimi nafikiri kwenye muziki huwaga kunatokea wimbi au kunatokea wave. Na muziki sio mali ya mtu yoyote. Hamna mtu anaweza kujua miezi mitatu ijayo sound gani itakuwa ina hit na nini. Amapiano ni wave ilikuja. Ilikuwa ina hit na ukubali au ukataa itakuweka pembeni. Kwa hiyo mimi nawapongeza wasanii kwa sababu waliona okay, hili wave limekuja, lina nguvu, linaweza katuweka pembeni. Wakalitumia. Kwa hiyo ni kitu poa kabisa, wametumia wave, wave litapita, wataendelea na muziki wao. Lakini ukisema amapiano imekuja ukakaa pembeni, kibiashara mimi kwangu naona hiyo ni hasara, kwa sababu watu watadensi huko, watu wataenda huko. So unataka ukae pembeni ama ufanye biashara?
Okay, ulipokuwa na vibe, ulikuwa unasikiliza mapiano na ni ngoma gani ambayo ulikuwa unasikiliza kutokea hapa Tanzania?
Mimi nafikiria mapiano kwangu ngoma bora ni Mapopo ya Damian Soul.
So, okay.
Yeah.
Thanks for your time, bro.